Katika sherehe ya anniversary ya miaka 15 ya MC Double A tumekutana na MC Kichogo akiwa miongoni mwa wageni waalikwa. Natamani kuzungumza naye kuweza kujua anajisikiaje kushiriki katika tamasha hili. Brother, how do you feel?
Nashukuru sana. Mimi unajua nimefurahi sana kufika hapa.
Ndio.
I was so busy last week, wiki kwa busy sana. Lakini Double A ni brother unajua eh.
Sawa sawa.
Yupo kwenye game muda mrefu kama leo anafanya anniversary ya miaka 15. Kwanza ni kitu kikubwa sana. Kwa mtu afikisha miaka 15 ya ndoa, kitu kikubwa sana. Kwa leo pamoja na shughuli zote za mjini, lakini lazima tufike kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kwanza kabisa najisikia vizuri sana, lakini pia nampongeza Double A kwa ndoa nzuri ambayo amefikia miaka 15 ndoa.
Ninyi kama ma MC mnakutana na maharusi wengi.
Naam.
Siku hizi changamoto imekuwa kubwa, ndoa nyingi zinavunjika, hazifiki hapa. Unazungumziaje hilo? Unawaasa nini wa vijana wenzio walio ndani ya ndoa, maharusi wako ambao umewahi kufanya sherehe zao, kama MC wao unawashauri nini?
Bahati nzuri nilipata nafasi ya kuongea na Double A. Akaniambia kuna ndoa, kuna mambo mengi sana. Watu wanashindwa kufuata ile misingi ya ndoa. Kila mtu anashindwa kusimama kwenye ile nafasi yake kila siku. Kwa hiyo kwenye ndoa ni kujua misingi ya ndoa na kusimama kwenye nafasi yako kila siku. Kwenye ndoa usiingie kwenda kujaribu, wewe ingia kwenda kwamba mimi naishi kwenye ndoa, huyu ni mtu ambaye namhitaji kuishi naye. Kingine, tuige mifano na familia za wazazi wetu waliopita. Ndoa zilikuwa hazivunjiki. Kwa hiyo kuvunja ndoa ni kujaribu ndoa. Ukienda kuoa usijaribu. Ni kutokana na msemo wa chuma kwa chuma Double A. Alikuwa anasema hivi.
Kuna watoto wakali sana siku hizi Dar es Salaam, vijana mnaita pisi kali. Sasa una mke umeshazaa naye watoto watatu, ameshanenepa kidogo na nini. Wewe kama MC kwa mfano unakutana na watoto wakali sana ukumbini, mates wale.
Mimi bado sijaoa, lakini nitaoa mtu ambaye nalizika naye. Nikishalizika naye maana hata kinenepa akikuwa huyu na anifai kwa umbo tu. Ananifaa kwa umbo na kwa akili na kwa kila kitu. Kwa hiyo akinenepa, maana akili bado itakuwepo. Basi au na akili itanenepa itakuwa kubwa. Kwa hiyo siangalii umbo, tutaangalia umbo lakini pia tutaangalia na akili. Kwa hata akinenepa umbo akili inabaki. Sasa ukiangalia umbo peke yake, maana yake akinenepa umbo umepoteza.
Oh, okay. Hapo sasa nimekusoma ndugu yangu. Kwa hiyo wewe unavumilia pisi zote unazokutana nazo ukumbini.
Mimi sijaoa bado, kwa hiyo lakini nitaoa.
Kwa hiyo kama hujaoa unaendelea nazo tu pisi zote ukumbini.
Bara site.
Unapita nazo tu.
Tunacheza na bara site.
Asante sana, naitwa MC Kichogo. Asante sana ndugu mtazamaji.